Shukran sana. Haya basi, maoni tumepokea kutoka Chemtani kuhusiana na swala la leo, na kukumbusha tu kwako wewe, pengine iwapo ndo mara ya kwanza unajumuika nasi hapa Chee Live, swala muhimu sana ambalo tunazungumzia siku hii ya leo, kujaribu kuokoa Wakenya, nchi yetu, vijana wetu kutokana na swala hili la unywaji wa pombe. Tunauliza, je, ili kukomesha kabisa unywaji wa pombe haramu katika eneo la kati ya Kenya, wananchi pamoja na viongozi wafanye nini? Wewe kama mwananchi una mchango wako, kwa hivyo tuma maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni QTV Kenya. Na katika simu pia unaweza sema nasi katika 0722200776. Hapa studioni mahojiano basi yatakuwa yanaanza. Wageni wangu asubuhi hii ya leo nafurahi sana kwa wamepata kufika, maanake ni viongozi kutoka eneo hilo kati ya Kenya ambalo ndio limeathirika pakubwa na swala hili la unywaji wa pombe haramu. Hapa bwana Jude Njomo, mbunge wa Kiambu mjini. Hapo katikati bwana Cyrus Githaiga alikuwa mraibu lakini sasa anaendesha Reform Rehabilitation Centers nyingi tu tofauti kusaidia wale ambao pengine wanataka kubadilika na kuacha unywaji wa pombe. Alafu mwisho ninaye MCA kutoka maeneo ya Ngewa, jina ngumu mpaka nisome kwa karatasi, Karungo Wathang'wa. Ndio wageni wetu asubuhi hii ya leo hapa katika kipindi hiki Chee Live. Tuanze na mbunge. Kabla tujakwenda hapo, tuweze kuangazia taarifa ambayo tumeandaa hususan katika swala la leo, alafu tuingie katika mahojiano. Kwa hivyo iwapo una swali, tuma katika ukurasa wa Facebook ama sema nasi katika simu iwapo una maswali kwa wageni wetu asubuhi hii ya leo. Tazame taarifa. Swala la unywaji wa pombe nchini Kenya limekuwa tatizo kubwa ambalo limeathiri watu na familia nyingi, hususan katika eneo la kati ya nchi ya Kenya ambako kumegubikwa na wingu zito la unywaji wa pombe. Watu wengi wamepoteza maisha yao, wengine kupofuka na hata wengine zaidi kuathirika kiafya kwa sababu ya unywaji wa pombe haramu. Wanawake wa eneo hili wamekuwa wakitaabika na kulalamikia athari ya unywaji huu kati ya vijana na waume zao. Mwenyekiti wa NACADA John Mututho naye amekuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na uraibu huu.
Sisi kama NACADA tunategemea askari polisi, tunategemea chief, tunategemea APs, na ndio mimi naunga rais mkono kwa sababu sasa wale askari wamepatiwa direct order, hawasubiri Mututho tena. Wewe mwenyewe ujue kama kwako baa imefunguliwa na saa masaa imepita na wewe ndiye mwenye pale, ujue sasa kazi imeenda automatic, hiyo hata hakuna kunegotiate.
Imekuwa ni tatizo ambalo limesababisha vifo vya takriban vijana 14,000 kila mwaka. Rais Uhuru Kenyatta naye Ijumaa iliyopita alianzisha kampeni maalum ya kusitisha na kupatikana kwa tatizo la kuweza kukomesha unywaji huu wa pombe. Tunatumai kuwa tatizo hili litakomeshwa na vijana wataweza kuokolewa kutokana na uraibu huu. Haya, tumejionea tatizo lililopo katika maeneo hayo ya kati ya Kenya. Wageni wetu watakuwa wanatujibia maswali yetu. Kwa hivyo swali lako pia wasilisha 0722200776 katika nambari ya simu katika ukurasa wetu wa Facebook QTV Kenya. Tuanze hapo. Nchi ya Kenya hatuwezi sema kuwa ni eneo la kati peke yake ambapo watu wanakunywa pombe ama pombe haramu, lakini ni kwa nini katika eneo hilo la kati ndo kumekuwa na tatizo hili sana, ndo limekithiri sana katika eneo hilo?
Asante sana Maureen. Pombe na taabu ya pombe ni kitu ambayo sasa imekuwa kama culture miongoni mwetu. Culture ambayo vijana wetu wameichukua na imekuwa excuse for kwa kila swala kidogo, kila tatizo kidogo ambayo inatokea, wanapata excuse kuwa pombe ndio kimbilio la hilo swala. Kwa hivyo imekuwa pia kwa sababu wanabiashara Wanataka kutengeneza faida na wanajua wakitengeneza hii pombe watapata biashara.
Mm. Mm.
So kila mtu ambaye anaingia kwa biashara anaona biashara ni ile kitu ambayo itatembea au ile itauza kwa urahisi.
Eh. Mm.
Kwa hivyo watu wengi wameinvest pesa kwa biashara ya pombe na imekuwa too readily available.
Mm. Mm.
Pia licensing regime au wale watu ambao wanapeana barua ya kufanya kazi pia wako kwa hiyo biashara.
Mm.
Kitambo kabla ya ugatuzi ilikuwa local government. Sorry, ilikuwa administration, lakini baada ya ugatuzi ikakuwa ni county government. County government sasa inapatiana barua ya kuuza pombe kiholela.
Mm.
Kama shopping center moja katika constituency yangu, shopping center ya Ting'ang'a, kuna maduka 30 na kwa hiyo maduka 30, 23 ni bar.
Mm.
Sasa unashindwa, kwani watu ni pombe tu wananunua, hakuna kitu ingine.
Na umesema vizuri kuwa leseni zinapatiwa, biashara zinaendelea.
So
Katika shopping center moja kuna maduka zaidi ya 30 ambao wanauza pombe. Lakini wewe kama kiongozi na wewe kama kiongozi katika serikali ya ugatuzi, kwa nini imefikia mpaka Rais Uhuru Kenyatta amesema hivyo kuwa muhakikishe kuwa hizi biashara zinakomeshwa ndio nyinyi mfanye hii juhudi? Kwa nini hungefanya kabla ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta?
Swali mzuri hilo. Kwanza mambo ya kusimamisha uuzaji wa pombe haramu haiko chini ya mikono ya wale viongozi ambao wamechaguliwa. Ni kazi ya NACADA, ni kazi ya chiefs, ni kazi ya askari.
Mm.
Lakini hii biashara ni biashara ambayo iko na pesa mingi sana, na wanatumia hiyo, is a multi-billion.
Mm.
Wanatumia hizo pesa kuhakikisha kuwa sheria haitawafikia.
Mm.
Kule Kiambu County, hata wakati serikali inajaribu au askari wanajaribu kumaliza hiyo pombe, wanaenda kwa hizo mabasi, wanatolewa order kutoka kwa koti, kwa sababu wale wenye biashara ya pombe walienda kwa koti na wakapewa order ambayo inasimamisha askari wasisimamishe kazi yao.
Mm. Mm. Mm.
So every time wakienda kutaka kusimamisha biashara wanaonyeshwa court order.
Mm.
Wanatumia pesa zao, wanatumia nguvu zao kuhakikisha kuwa hiyo biashara yao itaendelea.
Mm.
Wale administration pia ambao tuko nao wengi wao wako involved kwa hiyo biashara. So serikali ikijaribu kutumia system ambayo ni ya kawaida, ile ambayo inatakiwa kusimamisha hii biashara, haiwezi.
Kwa hivyo
Na ndiposa Mheshimiwa Rais akaona sasa ili tuweze kumaliza hii kitu lazima atumie viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, viongozi ambao wanajua wako na mandate kutoka kwa wananchi ili waweze kufanya hiyo kazi.
mm. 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 Sasa kwa sababu hii kampeni ilianza wiki iliyopita, nafikiri makataa ilikuwa ni leo ndio siku ya mwisho. Kwako wewe, eneo lile ambalo unawakilisha kama MCA, sijui hili tatizo umeliona vipi tangu mwanze hiyo kampeni ya kuhakikisha kuwa mnakomesha huu unywaji, mambo yamekuwa vipi?
Ningependa hata kabla hajajibu ni kukosoe hapo kidogo.
Mm.
Sio kusema ati leo ni siku ya mwisho. Hiyo ni phase 1 ambayo tulikuwa naye ya siku 4 ya kuhakikisha hiyo pombe tumeondoa miongoni mwa wananchi.
Phase one. Mm. Na mumeweza kufanikiwa katika eneo hilo, manake tunaona kila siku kila siku mnakwenda katika biashara tofauti, mnamwaga pombe, mnaharibu hizi biashara. Mmeweza kufanikiwa katika hiyo phase 1?
Kwanza tunaendelea, lakini ningetaka kusema kwamba Kenya tumekuwa jamii ya walevi. Kama haukunywi pombe haramu, unakunywa pombe halali kupindukia.
Mm.
Na kwanza ndio rais aliona afadhali kwanza tuanze kumaliza ile pombe haramu, ndio tukikuja na solutions zingine za kumaliza wale ambao pia wanakunywa pombe halali lakini kupindukia.
Mm-hmm.
Na hapo mbeleni umeuliza swali mzuri sana kusema kwa nini sasa?
Kwa nini sasa?
Kwa nini sasa?
Manake tatizo limekuwapo miaka mingi.
Niko na jibu. Sababu katiba ilitupa mamlaka sisi ambao tuko katika serikali za ugatuzi, yani county government, magavana ndio walipewa kazi ya kumaliza hii pombe. Na walipatiwaje? Walipatiwa sababu walipatiwa mamlaka ya kupatiana license za kuuza pombe.
Mm.
Sasa wale ambao wanauza pombe, na ukiangalia isipokuwa ni mahali chache, labda kwa nyumba ya mtu, labda karibu na mto, hizi baa zingine zote unaziona ziko kwa maduka.
Mm.
Unaona watu wakiingia kwa maduka.
Mm.
Lile duka liko na leseni.
Swali, nani alipatiana hiyo leseni?
Mhm.
Leseni ni gavana na mawaziri wake.
Mhm.
Nao ndio walipatiwa mamlaka ya kupatiana leseni, na kwa vile mheshimiwa anasema wanapatiana tu leseni hivyo hivyo, ndio watu ndio wapate pesa kutokana na wale.
Mhm. Mm.
Mimi kama mwakilishi wa wodi na katika bunge la Kiambu tulipitisha sheria ambayo ikifuatwa vizuri unywaji wa pombe ungekuwa umekwisha. Lakini wale ambao walipatiwa kazi ya kutekeleza hiyo sheria hawafanyi.
Mm. Mm.
Sababu mimi kazi yangu tu ni kupitisha sheria. Kazi yangu sio kwenda kushika, sio kwenda kuangalia wangapi wanakunywa.
Kupitisha sheria. Mm.
Gavana na mawaziri wake ndio wanatakiwa wafanye lile jambo.
Mm.
Lakini kwa hiyo miaka miwili ama miaka miwili zaidi imepita, hakuna kazi wamefanya. Kazi ni kupatiana leseni. Ndio rais, na nafurahi sana sababu rais aliona watu wake, watu wote wa Jamhuri ya Kenya wataenda kuangamia. Ndio akatoa hiyo amri. Na ukumbuke alikuwa amekimya sababu anajua hiyo ni kazi ya ugatuzi.
Mm.
Lakini vile aliona ugatuzi haifanyi kazi, basi si ndio ameingilia, ndio aokoe vijana wetu.
Bwana Githaiga, wewe ni kati ya wale ambao ulikuwa mraibu awali, ukaja ukaacha.
Ndio. Yeah.
Tueleze kwa wakati huu unajishughulisha na nini?
Kusema ukweli Maureen, mi nilikuwa mmoja wa wale walikuwa katika hiyo shida ya ulevi, na baada ya kuwa muda fulani wenye yani nilipelekwa kwa rehabilitation na nikakuwa nimechange, of which niliattend rehabilitation centers kama tatu before nikuje kubadilika.
Mm. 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 Mm.
Mi mwenyewe saizi kwa wakati huu nafanya kazi ya kujaribu kuingia kwa vijana na hata watu wengine, hata wazee hawajaachwa nyuma, kujaribu kuongea nao kuona vile wanaweza kupata ushauri kuhusiana na uraibu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa sababu kusema ukweli, hata nilisikia juzi tulikuwa tumeattend an ACADA meeting, na mimi nakuanga an addiction counselor, na nilisikia wametaja ama wamesema wamedeclare uraibu kama ugonjwa.
Mm.
Na ni ukweli, hata mzungu mwenyewe alisema a habit is a disease. Kwa hivyo mazoea yanakuja na kwa ugonjwa.
Mm. Mhm.
So si jambo la kuangaliwa tu hivi ati watu waseme ni kitu kidogo.
Eh.
Kama vile waheshimiwa hapo wamesema, hiyo kazi inaanza na kila mtu.
Mm.
So pia sisi wenyewe kama washauri tumeshika pahali na kuna vile tunaendelea kwenda kule ndani, tuna mchango wetu kwa swala kama hili.
Na mchango wenu kwa swala kama hili. Lakini sasa mimi ningependa kuuliza, manake wewe ulikuwa mtumizi awali, sasa umekuja ukaacha, unafanya kazi katika rehabilitation center. Vile ambavyo wanafanya saizi viongozi kuweza kuhakikisha kuwa wanamwaga pombe hii yote, hakuna pombe inayouzwa, biashara yote inaendelea, inasimamishwa. Unafikiri hiyo ndio njia mwafaka ya kuhakikisha kuwa wanamaliza kabisa swala la unywaji wa pombe Kiambu ama maeneo ya kati?
Kusema ukweli, ni njia moja kubwa. Hatuwezi sema kuna njia moja yenye ndo itamaliza kabisa, lakini ni njia moja na it is a big step ahead. Kwa sababu kuna pombe zingine zimekuja baadaye, hizi wanaita the second generation, ambazo kusema ukweli ziko na kemikali mbaya mbaya na kama within the last like 2 months in my area kumekufa vijana wawili juu ya pombe tu.
Mm. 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 Mm.
So mi siwezi support ati ile pombe yenye inauzwa kwa wakati huu. Kwa hivyo mi naona ni wamechukua yani mwenendo mzuri yani.
Mm. Uh-huh.
They have a big step that they're taking yenye itasaidia juu kwanza tukimaliza ile pombe mbaya mbaya, kama vile mheshimiwa hapa amesema, tutaweza kuingia kwa hao wengine wenye wanatumia hii halali na wanatumia kwa wingi, maybe tunaweza kuwa rehabilitate ama kuwashauri na kuongea nao ndo tupate maybe a sober nation.
Mm. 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 Uh-huh. Mm. Mhm.
Yeah.
Bwana Mheshimiwa, umesema kuwa hii ni phase ya kwanza. Siku hizi nne ilikuwa ni phase ya kwanza. Baada ya hapo, baada ya leo, mpango wa baadaye ni upi?
Ya kwanza, wakati tulipewa hii order na president ya kuhakikisha kuwa tumeangamiza hiyo pombe ambayo ni pombe haramu, pombe ambayo inaua vijana wetu, tulipewa siku 4.
Mm. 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 Mm.
So kesho tutarudi State House na kupatiana report ni kazi gani ambayo tumefanya.
Mhm. Mm. Mhm.
Alafu tukaketi chini tuangalie ni mikakati gani ambayo tutaweka ili tuhakikishe kuwa hii dragon haitaamka tena.
Mhm.
kwa sababu ikiamka itamaliza vijana wetu.
Ni mikakati kama ipi ambayo?
Mikakati ya kwanza, kuna wale watu ambao wako kwa administration, wale wanashirikiana na watu wenye kufanya hiyo biashara.
Mm.
Kuna machiefs, kuna maaskari ambao tayari wao wanafanya hiyo biashara, wako na mabas au wanatumiwa na wale watu wa manufacture hiyo products kufanya network yao.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati tumeingia kwa hii biashara, tumejua ni akina nani.
Mhm.
Mbeleni ilikuwa ngumu sana kwa sababu wanatumia ile pesa wako naye kuji protect.
Mm.
Sasa tumejua ni akina nani.
Mhm.
Lazima tutatengeneza hiyo orodha, tupatie rais, ili kama unafanya biashara ya pombe, huwezi fanya biashara ya pombe na bado uko kwa administration.
Mhm. Mhm. Ehe.
Unapewa nafasi utoke kwa administration uende ufanye hizo biashara unafanya.
Mm.
Wengine wale ambao wako na haja na kazi ya serikali wapewe hiyo kazi, na hiyo itasaidia sana kwa sababu hawa watu ndio wanafanya hiyo biashara ienee.
Mm. Mhm. Mm.
Kitu ya pili, lazima tutarekebisha sheria, kwa sababu sasa hakuna clear definition ya watu hawajui. Wewe ukienda kwa bar unakuta pombe hapo, unafikiri ni pombe halali, unakunywa, kumbe hii pombe iko na poison ndani yake, kwa sababu hakuna process mzuri ile Kenya Bureau of Standards wanatumia ili kuhakikisha hiyo pombe ni mzuri.
Mm. Eh. Mm. Ehe.
Wewe ukianza kiwanda yako ya kutengeneza pombe, unatengeneza kidogo, unapeleka kwa Kenya Bureau of Standards, wana test, wanaona ni mzuri, unaenda unaendelea kutengeneza pombe yako.
Mm. Mm.
Lakini one month down the line hakuna mtu anakuja kuangalia kama ile pombe ambayo ulipatiana sample bado ni hiyo hiyo unatengeneza.
Eh. Ndio hiyo hiyo bado unatengeneza. Mm.
So wanabiashara vile wanafanya, wakiona, kwa sababu ukitengeneza vizuri bei ya kutengeneza iko juu, wanaleta chemicals ambao are cheap, za bei kidogo, lakini zina madhara kwa wale ambao wanatumia.
Mm. Mm.
So wanatumia hiyo chemicals kutengeneza pombe. So lazima tuweke sheria ili kwamba kila wakati
Kunakuwa na mtu anakuja anaangalia kama bado eh.
kuna mtu anakuja anaangalia kuwa hiyo pombe ambayo inatengenezwa ni mzuri na haina poison.
Mm. Ehe.
Kitu ya pili, hii mambo ya kila mtu ambaye akipata pesa kidogo anaenda anatengeneza brewery yake ni kitu inataka kuangaliwa sana, ili tusije tukakuwa kila pahali iko na brewery, kila pahali iko na bar.
Swala eh. Mm. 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 Mm.
We must also change our culture.
Mhm.
Tukuwe na culture ambayo ina biashara mzuri.
Mm.
Watu wakitaka kunywa wakunywe sawa sawa, lakini wakunywe kwa ile masaa na wakati ambao unafaa.
Mm. Unafaa.
Vijana wetu asubuhi unakutana naye kwa mtaro ameanguka 6 o'clock asubuhi ameenda kwa baa na amekunywa.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ni mambo ambayo tutajaribu kurekebisha ili tukue na sheria ambayo itasaidia kuregulate mambo ya pombe.
Na bila shaka wananchi wanaangalia, manake imekuwa ni tatizo ambalo limeathiri watu wengi. Kina mama wanalia, vijana hawana wazazi wao, hawana mtu wa kuwategemea.
Kweli.
Lakini umesema swala moja, swala la wakati ambapo hawa waraibu wa pombe wanakwenda kunywa pombe hii. Bwana Thang'wa, swala hilo wakati ule Bwana Mututho alikuja na sheria kuwa kuna wakati maalum ambapo unaruhusiwa, pengine unaingia katika baa unakunywa hadi wakati fulani, baada ya wakati huo ukipatikana unachukuliwa hatua. Je, wakati ule alipokuja na ule muda iliweza kusaidia pengine kupunguza idadi ya watu ambao wanakunywa ama kupunguza visa vya ulevi katika maeneo haya ya kati?
Ile sheria badala ya kupunguza ilitajirisha tu mapolisi. Sababu ukiangalia ile fine mtu anapigwa akipatikana kwa baa, hata yule ambaye anakunywa ile pombe ya shilingi 20 alafu mwambie alipe 100,000, haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naona kwanza ile fine waliweka tuseme ndio inafanya wale polisi wasifanye kazi yao vizuri.
Mm.
Sababu akienda kwa ile baa, anapatana na yule mwenye baa, anampatia pesa, jamaa anamuondokea.
Mm.
Tena serikali za kaunti, ikiwa Kiambu County ni mojawapo, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kabisa katika jamhuri yetu ya Kenya kupitisha sheria ya kupambana na ulevi.
Mm.
Na vile vile tuliweka zile sheria za kusema hakuna kuuza pombe kuanzia wakati huu, hakuna kuuza pombe karibu na shule, hakuna kuuza pombe ambazo hazijapitishwa na kaunti yenyewe.
Mm. Mm.
Lakini wale ambao walipatiwa kazi ya kufanya hivyo, wao ndio walizembea.
Mm.
Kwa hivyo sote tukifanya kazi pamoja, viongozi, wananchi, polisi, hii shida ya pombe itakwisha. Na shida ambayo watu wengi ama sisi kama Wakenya tuko nayo, Ni kupitisha majukumu yetu, kupitisha majukumu tu kwa serikali.
Mm.
Wewe unajua kwako kuna shida, lakini unasema serikali saidia.
Mm. Ehe.
Kwako mwanaume wako ama bwanako anakunywa pombe, unaita serikali isaidie kwako kwa nyumba.
Mm.
Unasikia mtu akisema wanaume wetu hawazai, kwani uko na wangapi? Ni ile hali kwanza ujue uko na shida. Wewe ukijua kama wewe uko na shida, unaita wale ambao wako kwa nyumba yako, ndugu zako, tutasaidiaje huyu mtu wetu?
Mm. Mm.
Tumpeleke rehabilitation center, ni kazi tutatafutia.
Mm. Mm.
Sasa ikizindikana kabisa, sasa hapo ndio twatakiwa kuingilia kati.
Mm. Mm.
Lakini sisi tusije tunapitisha tu majukumu sababu wewe labda pia kwako kwa nyumba umeshindwa.
Eh.
Na ningetaka sana kumuunga mkono rais wa jamhuri yetu ya Kenya, vile alisema hapo jana pale Kiambu.
Mm.
Tunapofanya hiyo operesheni tusije tukavunja maduka, tukachoma viwanda, sababu hiyo kiwanda inaweza tumika kesho kutengeneza juice ama kitu kingine.
Mm. Hapo sasa.
Sasa hapo tusije tukafanya hivyo, lakini pombe ndio tuwapigana nayo.
Mm. Mm.
Lakini swali ni je, wewe polisi wakikuja katika hiyo operesheni ukatae kufungua, na wanajua kuna hizo pombe ambazo utauza baadaye?
Mm. Mm.
Na mimi nasema hivi sababu kuna viongozi sana sana wa kaunti yetu ya Kiambu, wale wakuu waliopatiwa hii kazi. Baada ya rais kutoa agizo hili, watu waache kunywa hii pombe ama operesheni hii iendelee, viongozi hao wanaita wale wauzaji, wanawaambiwa ficheni hii pombe, hii operesheni ni ya siku 4 tu, ficha tu.
Mm. Mm. Sasa na nyinyi wenyewe ni viongozi. Sasa kama wewe unajua, pia wewe kama ulivyosema, watu wasiseme kuwa unajua kitu gani kinaendelea, unasubiri polisi aseme. Sasa kwa sababu wewe mkuu, wewe ni MCA, mchango wako utakuwa ni vipi?
Ndio.
Kwa sasa unasema kuna viongozi ambao waliita wale wauzaji wakasema nyinyi ficheni. Wewe utafanya vipi wewe kama MCA?
Ndio tunasema mimi mwenyewe, na ndio tunafanya kama mwakilishi wa watu katika wodi yangu.
Mm. Mm.
Mimi ni kufuata agizo la rais pamoja na mbunge wetu, pamoja na wabunge wale wengine.
Mm. Mm. Mm.
Na tukisikia mahali wanauza, sababu county na maafisa wake wameshindwa, tunaungana na maafisa wa national government kwenda kuuliza watu wangu pombe inauzwa wapi?
Eh.
Ni hapa, tuingie, toa.
Ehe. Mm. Ehe.
Lakini tukirudi katika bunge ambao kuanzia kesho sisi tunaendelea na shughuli za kutengeneza sheria, tutakuja na sheria ambazo zitakuwa zikisaidia hawa vijana kule nyumbani.
Mm.
Sababu wengi wanasema tunakunywa sababu hakuna kazi.
Mm.
Lakini swali ni wangapi wanaachishwa kazi sababu ya kukunywa pombe?
Hapo sasa ndo nilikuwa nataka kumuuliza Bwana Githaiga, maanake yeye alikuwa hapo, kwa hivyo yeye anaelewa. Mheshimiwa amesema kuwa saa 12 alfajiri unatembea, unapata kijana ameanguka kwa mtaro kwa sababu hana kitu cha kufanya, hana kazi ya kufanya.
Ndio.
Hiyo ndo huwa ndo sababu kuwa mtu amekosa kazi, umekosa ajira, kwa hivyo unageukia katika swala la unywaji wa pombe.
Kusema ukweli, mtu akigeukia swala la kukunywa pombe ama kuanza kunywa pombe kiholela, haikuangi tu ati ni kazi umekosa.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wengi huanza, unajua pombe kama vile mheshimiwa hapa amesema, watu wataendelea kukunywa, si ati itamalizika.
Mm. Eh.
Na ni kitu ilianza kitambo. Hata kwa Biblia wanasema hata wakati wa Noa, Noa mwenyewe alikunywa.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hivyo kile tunapinga hapa ni hii pombe holela.
Mm.
Unakunywa masaa ya sofa, hiyo kuamkia asubuhi, lakini huwezi kusema ati kukosa kazi ndo kumefanya uende ukakunywe.
Mm. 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 Ni kitu gani ambacho kinasukuma vijana wanaume kuingia katika masuala ya unywaji wa pombe?
Juu mheshimiwa ametaja vizuri sana. It has become a culture ya nchi yetu.
Mm. Mm.
Watu wameanza kufanya mtindo, yani kukunywa ni kama mtindo.
Mm.
Na kama vile tunasoma kwa psychology, tunasema pombe ikianza kuingia kwa mwili, inaanzanga kukufanya wewe ukuwe the slave, mtumwa wa pombe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hata asubuhi ukiamka unaona ni lazima ukunywe, uchape glasi moja ndo uanze siku yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo in the process unapata mtu labda ametolewa kazini kwa sababu hakuna mtu mwenye atakaa na yeye kazini akiwa vile alivyo.
Mm. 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 Mm.
Wengi wametolewa kazini. Haya, unapata mwingine imemweka ile ule tunaoita being lazy.
Mm.
Amekuwa yani yeye haizi jifanyia kazi yake yeye mwenyewe.
Mm.
Na in the process unampata Anatafuta tu senti kidogo, hizo ndo anaamkia kila asubuhi.
Mm. Kila asubuhi. Sasa kwa sababu wewe ulikuwa mraibu awali, ukaja ukaacha, pengine ungetueleza ilikuwaje ukaja ukaacha, ndio pengine mheshimiwa na MCA hapa wanapofikiria mikakati ya baadaye uweze kujua kama huyu aliacha kuna yale mambo ambayo alifanya, zile steps ambazo wewe ulichukua ndio uweze kuacha, ndio vijana wengine nao pia katika maeneo ya kati iwe watafaulu kama vile wewe ulifaulu.
Mheshimiwa amesema jambo la heshima sana.
Mm.
Amesema hauwezi enda kwa polisi kusema bwanangu anakunywa pombe.
Mm.
Lazima mkae chini mjadiliane.
Mm.
Kama mi mwenyewe I salute my family, juu hao ndo walinisupport.
Mm.
Hao ndo walikaa chini wakaanza kuulizana namna gani huyu jamaa amepotea,
Mm. Mm.
tumempoteza, tutafanya nini?
Mm.
So wakaketi chini wakaona wanipeleke kwa rehabilitation center. Na hawakuchoka.
Mhm.
So unasikia nimesema nilipelekwa tatu.
Mm.
So walinipeleka ya pili na wakanipeleka ingine ya tatu.
Mm.
Ndo nikaja kugundua kwamba kuna kitu naambiwa na nilikuwa naelekea mahala pabaya.
Mm.
Kwa hivyo itaanza kule tu nyumbani.
Mm.
Itaanza na wale watu wanaishi na wale walevi.
Eh.
Juu hatuwezi anza tu na kuwachapa vita, kuwaibisha, kuwaonyesha ati vile ati tu wamama wa kila wakati wanakuja kusema watu hawazai, wakienda kule manyumbani hawana majukumu ya kiume, hawatimizi.
Mm. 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 Mm.
Hayo hayatasaidia kabisa, kwa sababu tunataka tuangalie hili jambo kutoka kwa another dimension.
Mm. Mm.
Tuanze kuangalia ni shida na imeingia, tutatatua vipi?
Mm. Eh. Mm.
Maureen, ningetaka kuongezea kidogo kuhusu Bwana Cyrus, sababu nimefurahi sana kumwona hapa, amenisaidia kule mashinani pia tulikuwa tumekutana.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mimi ninaye ndugu yangu ambaye alikuwa mlevi wa kupindukia, na Cyrus na wengine walisaidia tukampeleka rehabilitation center.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile rehabilitation center kulipa, unalipa kama 1,000 kila siku, kukaa ni miezi 3, hiyo ni shilingi 90,000.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo ni pesa nyingi sana ukilinganisha na yule mtu ambaye anatumia ile pesa, ile pombe ya shilingi 20.
Mm. Mhm.
Wengi hawawezi kupata. Labda mimi niko na bahati tuliweza kupata ile pesa kama familia, lakini kuna wale watu ambao hawapati, na tuliwafikiria sana.
Mm. Mm. Mhm.
Tukipitisha sheria zetu kule Kiambu, tukasema ile pesa mnatumia, mnapata mkipatiana leseni, tutengeneze rehabilitation center kila wodi.
Mm. Mhm.
Tukasema zile pesa kiwango fulani itakuwa ikienda kwa rehabilitation center. Ndio wale ambao wako pale mashinani, wale ambao hawezi lipa ile pesa, ile pesa inatokana kwa ile pombe ndio itawasaidia ndio watoke kwa hii kuwa addicted.
Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Lakini kaunti hazijafanya hivyo. Zile pesa haziko.
Bwana eh.
NACADA haifanyi hivyo.
Eh.
Kwa hivyo hii ni mambo ya kusema NACADA ivutiliwe mbali, wale ambao wanasimamia hii shughuli ya pombe katika county government wavutiliwe mbali, ndio at least vijana wetu wapate kusaidika.
Mm. Mm. Mm.
La si hivyo, tutakuwa na shida leo, kesho na kesho kutwa.
Huo ni mkakati, sijui kama bwana mheshimiwa kama ushawazia hilo, maanake biashara ndio mnavunja, mnamwaga hii pombe, lakini rehabilitation centers ni muhimu. Je, ndio mpango wako katika eneo la Kiambu? Maanake hawa walevi kuna ile wanaita withdrawal symptoms, ndio hawapati pombe, watafanya nini? Mna mipango gani baada mmemwaga hii pombe haipatikani na kuna walevi?
Mi nashukuru Rais kwa sababu wakati alitupatia hii kazi alikuwa ameona mbali na alikuwa ameweka mikakati ambayo inafaa, kwa sababu tunajua kusema kweli wale ambao hawajapata hiyo pombe siku mbili sasa wako na shida sana.
Mm. Mm. Eh, kabisa.
Ukiwaangalia wale wako, mnanifunza jina mpya leo, mraibu, sikuwa naijua, wale waraibu sasa ukiwaangalia wanatetemeka, wako kwa hali ya wasiwasi.
Eh. Eh. Wanatetemeka, wanakuwa na hiyo withdrawal. Eh. Mm.
Ukiongea na wao usiku hawalali, wanapata ndoto mbaya na mambo kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini rais aliongea alipotoa amri kwa NYS itengeneze rehabilitation center.
Mm. Mm. Zishaanza kuwekwa, maanake tayari kuna waraibu wana withdrawal symptoms size.
Yule tulia, hata wakati tunazunguka tukifanya hii kazi ambayo tunafanya, tunawatangazia wale ambao wangependa kwenda kwa rehabilitation wajiandikishe, ili kutoka leo tuweze kupatiana majina kwa NYS wapelekwe rehabilitation.
Mm. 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 Ehe. Mm. Mm. Haya.
Hiyo ni nafasi moja ambayo rais ametoa ili vijana wetu waweze kurekebishwa na waweze kuwa raini.
Mm. Mm. Mm.
Hii kazi ambayo tumepewa, Ni kwa sababu sasa ulevi umekuwa a national disaster.
Mm.
Sio pande ya Central pekee,
Ya Central peke yake.
Kila
pengine hapo ndio tumeanza, lakini itaenea pahali yote.
Eh.
We want to have a sober nation, a nation where those who are, wale wanatumia pombe hawatumii kwa sababu lazima watumie, wanatumia kwa entertainment, social, sio ati kwa sababu anasikia ati lazima akunywe.
Mm. Mm. Social settings, ndio? Haya. Kipindi ni Chee Live katika stesheni upendayo ya QTV asubuhi hii ya leo, ukiwa nami Maureen na wageni wangu hapa studioni, Mheshimiwa mbunge wa Kiambu mjini Bwana Jude Njomo, Cyrus Githaiga aliyekuwa mraibu na sasa anafanya kazi na waraibu wengine ili waweze kuacha unywaji wa pombe, na vile vile pia nisome jina taratibu, Karungo Wathang'wa, mwakilishi wa wodi kutoka Ngewa, kaunti ya Kiambu. Sasa basi, katika kumalizia, umesema rehabilitation center zipo. Unasema wale ambao ni waraibu na wanataka kuacha waende pale wajiandikishe. Je, umepata watu ambao wamekwenda pale kujiandikisha kutaka kuacha kabisa unywaji wa pombe?
Maureen, kwa zile siku chache, nafikiri siku 3 sasa zile tumefanya hiyo kazi, kumekuwa na ukosefu wa pombe kabisa katika maeneo yetu.
Mm. Mm.
Vijana wale wale walikuwa waraibu wameanza kusober up, hata sura zimeanza kubadilika, lakini wana shida sana kwa sababu miili yao ilikuwa imezoea hiyo pombe.
Mm. Mm. Pombe. Mm.
Na tayari mimi niko kwa orodha yangu na vijana kama 6 ambao wamejitokeza tu, tumekutana nao kwa barabara, wananiambia hiyo rehabilitation ambayo president ametoa, ningependa kwenda huko ili nisafishwe, nikuwe safi, nikuje niendelee na maisha yangu ya kawaida.
Mm. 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 Rehabilitation center zipo maeneo gani? Ni rahisi kupata, mtu akitafuta atapata kwa urahisi?
Sasa hii ni oda ambayo imetolewa kwa NYS watengeneze.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sasa sijui iko wapi, lakini wako na pahali nyingi ambao wanaweza tengeneza rehabilitation centers.
Mm. Mhm. Mm.
Vijana wetu waende wawe rehabilitated, waongee na experts kama huyu ambaye tuko naye hapa, ili warekebishwe.
Mm. Mm.
Jana asubuhi nimefurahi sana wakati nilikuwa naenda kwa kanisa, Mheshimiwa Rais alikuwa amekuja kwa kanisa katika constituency yangu, na wakati nilikuwa naenda kwa kanisa, mama mmoja akanisimamisha na akaniambia amefurahi sana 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 kwa sababu kwa mara ya kwanza bwana yake jana alikuja na unga kwa nyumba, na mama alikuwa amefurahi sana sana.
Mm. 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 Amen.
Nikaona sio unga tu, hata mambo ya kinyumbani ilikuwa mzuri.
Mm. Eh.
Kwa hivyo mi naona hii mambo ya kukosa pombe pia inasaidia.
Mm.
Na wakati tunafikiria mambo ya rehabilitation ya vijana, lazima pia tufikirie mambo ya kurehabilitate mwanabiashara yule ambayo biashara yake imekufa, yule ambaye alikuwa na factory na sasa haina pahali ya kuuza, kwa sababu unajua hawa watu wamepoteza pesa mingi na wamepoteza biashara.
Swali. Mm. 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 Eh. Eh, ndio asilalamike mmemharibia biashara bure. Mm. Mm.
Watafanya namna gani ili waweze pia kuendeleza maisha yao?
Mm. Mm.
Hii ni swala moja ambao tukienda kwa mkutano ya kesho lazima tuiangalie kwa undani, tujue hawa watu watafanya namna gani.
Mm. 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 Mm.
Pengine tunaweza kuwaleta pamoja, watengeneze sako, wasaidiwe pia na serikali,
Mm. Mm. Wafanya biashara tofauti.
wafanye biashara.
Eh.
Tuliona rais juzi ameenda Mumias na amesaidia wakulima wa huko, wakulima wa miwa kwa sababu ya ile shida ambayo wamekuwa naye.
Mm. Mm. Mm.
Na ujue pia hiyo miwa ndio inatengeneza some of raw material za hizi za kutengeneza pombe.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hawa wanabiashara wetu, sisi kama viongozi tutawasaidia namna gani?
Mm.
Kwa sababu tunajua hata kama walikuwa na makosa, walikuwa wanatafuta pesa, walikuwa wanatafuta unga na school fees ya watoto wao.
Mm. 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 Mm.
Sasa watafanya namna gani ili waweze kuendeleza maisha yao?
Mm. Kwa hivyo mnaweka mikakati.
Lazima tuweke mikakati, tujue vile tutaweza kuwasaidia walevi na pia wanabiashara wale ambao wameathiriwa na hii kazi.
Mm. Ehe. Mm. Eh. Haya, Bwana Thang'wa, upande wako wewe kama mwakilishi wa wodi, sijui baada ya kuondoa biashara hii, kumwaga hii pombe, una mpango gani kwa wananchi katika maeneo haya?
Yeah. Kwanza niseme kama vile mheshimiwa alisema, sababu Mheshimiwa Uhuru kupitia idara inayoongozwa na Mheshimiwa Waiguru waliwafikiria hawa vijana, na kwangu haswa katika Githunguri constituency NYS ndio inachukua wale vijana kwa sasa, na itachukua vijana karibu 3,000 ambao watakuwa wakipatiwa kazi ya NYS kufanya katika ile constituency.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni njia mojawapo ya kuwatoa wale ambao wanasema hawana kazi.
Mhm. Mm.
Lakini kama tulivyosema hapo awali, Pombe ni ugonjwa na wengi hawajui huu ni ugonjwa.
Mm.
Kwa hivyo tutashikana kama community, sababu county government imelala kwa muda wa miaka 2, tutajaribu kuisukuma, lakini kabla iamke tutachukuana sisi kama community katika wodi, tuchange pesa hata kama ni kidogo kidogo pale, tuweke rehabilitation center ambayo itasaidia hawa vijana pale mashinani. Lakini kuna kitu ama jambo muhimu sana ningetaka tutangaziwe wote katika hii jamhuri yetu. Ile pombe inaitwa second generation ni gani? Sababu unajua second generation, katika ukienda kwa kurasa za NACADA wanasema second generation ile pombe ambayo pesa bei yake iko chini na alcohol content yake iko juu. Na ile ilianzishwa ndio wale watu ambao hawana kazi, hawana pesa nyingi waweze kutumia ile kidogo, pesa kidogo, na pia waenjoy kama watu wengine. Lakini wale walikunywa zaidi sababu iko pesa iko, lakini pombe tena ikakuja mbaya. Kwa hivyo tungetaka tujue, sababu hata KEG katika NACADA wamesema ni second generation. Sababu shida tu sio kufa kutokana na pombe hii, ni pia kukunywa ile halali ambayo unakunywa kupindukia, sababu iko available na pesa iko. Kwa hivyo sisi vile tumefanya, vijana tutashikana, tutaanza kuanzisha zile rehabilitation center, ndio wale wako mashinani ambao hawana pesa ndio waweze kuingia. Alafu tena kama vile tulikuwa tumesema hapo mbeleni, ni wale nyumbani, wale watu wanakunywa wamedharauliwa sana. Ule jamaa akifika nyumbani, wewe umekuja na nini? Toka kwa nyumba. Mume wangu hazai. Yule mtu anakuwa na stigma katika kijiji. Na sasa yeye anajiona yeye sio mtu tena. Kwa hivyo tunamrudisha kwa pombe tena, tukidhani ati kumtukana, kumuita majina, kumwambia ni mchafu, tunadhani atabadilika. Sasa yeye anakuwa withdrawn kwa watu wa kawaida. Na wengi wanauliza kwa nini ni Central Kenya kuna zile pombe nyingi sana. Kwanza kabisa ujue sisi Central Kenya watu wa biashara, na watu waliona biashara iko wapi wakaanza pale. Lakini wale ambao walipatiana leseni hawakuangalia ni nini kile wanauza. Na vile mheshimiwa amesema, wale ambao wako na biashara hizi zisiharibiwe. Pombe waache kutengeneza. Kuna vitu ama vitu mingi sana wanaweza kuwa biashara wanaweza tengeneza na zile viwanda.
Biashara nyingine.
Bado watu wanakunywa juice, bado watu wanakunywa maji na vingine vingi. Kwa hivyo mimi ningesema tukishikana wote, tuanze kusema huyu amalize, huyu asimalize, huyu ni jukumu lake. Tukishikana wote na tusaidie wale vijana, sababu mimi huona huruma sana nikienda kule mashinani, vijana tulikuwa tumesoma na wao.
Unaona?
Deskmate wangu, ukimwangalia mimi na umwangalia yeye, utaona hawa watu wako na tofauti ya miaka 20. Lakini utafikiria ni babu yangu, lakini huyu jamaa tulisoma na yeye.
Nafikiri ni babu yake.
Bwana
Hiyo ni shida ambayo tuanze kutatua sasa.
Kwa kweli
Tuanze kutatua, otherwise vijana wetu watapotea.
tutapotea. Bwana Githaiga, tukimalizia kwako wewe, maanake wewe ulikuwa kule, umekuja ukaacha, unazungumza na vijana wengi wale ambao ni waraibu na wangetaka kuacha.
Yes. Ndio.
Kwa wale ambao wanatazama na pengine tatizo lao ni hilo, wangetaka kuacha unywaji wa pombe, au familia za vijana hawa ambao wanajua wana mtu pale nyumbani ni mraibu na wangetaka sana aweze kuacha, wewe ungewaambia vipi? Kando na kuwasaidia kuwa wameacha, wachukue hatua gani zaidi ndio waje kuacha kabisa, wawe watu wa kutegemewa katika jamii?
Wale watu wanahitaji support ya aina zote. Wanahitaji moral support, spiritual support. Wanahitaji kila mtu akuwe pale anachangia, na haswa wanahitaji upendo mwingi kwa sababu huo ndo wamekosa. Because it is not easy being an outcast. Ukijua ati wewe umetengwa na wale wengine kwa sababu vile unakaa haukai jinsi walivyo kama wale. Lakini pia hao waraibu wasisahau, hata kama wasifikirie ati tukisema wamependwa, hatujasema watadekezwa. Tunasema wakipendwa nao wapendeke. Ukiambiwa umekuja kuambiwa mambo mazuri, ukuwe na masikio, kwa sababu usiposikiliza hautafaulu. Kwa sababu kama mimi singesikiliza ule ushauri niliopewa, hakuna pahali ningeenda.
Na wafamilia walisimama na wewe bila shaka.
Walisimama na mimi, na mimi dakika ya mwisho tuseme niliona umuhimu wa kuupa sikio ile habari yani nilikuwa napewa, ule ujumbe.
Wakuacha.
So kulingana na vile mimi naona, hao wenyewe pia watachangia, kwa sababu hakuna vile utakuwa umesupport mtu na yeye mwenyewe
Hajisaidii.
Hajisaidii, lazima akuwe amesimama na ule msimamo mko nao, muwe pamoja.
Eh. Mm. Haya. Shukran sana.
Asante.
Nitasema shukran.
Maureen, kuna jambo moja ningependa kuongezea.
Mm.
NACADA
Mm.
ndio imepewa wajibu wa kuregulate na kucontrol mambo ya unywaji wa pombe, na NACADA imefail kabisa kufanya kazi yake.
Mm. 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 Mm.
Kuna pesa mingi sana ambayo inapewa NACADA ya kufanya kazi yake.
Mm.
Hatuoni hii pesa inaenda wapi.
Mm.
Juzi umesikia mwimbaji huyu anaitwa Jaguar ambaye amekuwa nominated kuwa director wa NACADA, alikuwa amejitolea kujiuzuru kwa sababu amejaribu kufanya kazi vizuri, ameshindwa.
Mm. NACADA. Mm. Yeah. Mm.
Bwana Mututho pia alikuwa kama chairman alikuwa ameachisha kazi mkubwa au CEO wa NACADA kwa sababu ya kutumia pesa vibaya.
Mm. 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 Mm.
Pesa za NACADA hazitumiwi vizuri, zinatumiwa vibaya, badala ya kuja kumaliza pombe zinatumia na watu binafsi.
Mm. Mm.
Hiyo ni idara moja ambayo tunatakiwa kuifanya adhara operation, ibadilishwe kabisa, tuweke watu ambao wanaweza kazi na pia ipewe ugatuzi, isiwe tu inafanyia kazi Nairobi, iende mpaka mashinani ili iweze kujua nini inaendelea katika mashinani.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Jambo langu la pili ni wale ambao wanaishi na watu ambao waraibu kama vile umewaita.
Ehe. Eh.
Hawa watu ni ugonjwa wako nao, tuwapende na tuwasaidie.
Mm.
Kuna wale ambao hawataweza kujitokeza waende rehabilitation.
Mhm. Mm. Eh.
Kuna ile inaitwa forced intervention, mlete tumpeleke.
Mm. Mm.
Baada ya kwenda huko akae siku mbili siku tatu, ataona manufaa ya kufanya hivyo.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Na wale watu ambao wako wanakodisha manyumba, ujue ukikodisha sasa nyumba yako ifanyiwe biashara ya kuuza pombe ambayo sio pombe halali, uko kwa hatari, kwa sababu mwananchi amejua kitu moja. Mwananchi amejua ako na nguvu ya kusimamisha hii kazi, na hawatakubali tena hiyo ulevi irudi vile ilikuwa, na watakuja kuharibu hiyo biashara na pengine nyumba yako itaharibiwa.
Kwa hivyo sisi pia wananchi tuna mchango. Mm. Eh. Ehe.
So pia sisi kama wananchi, sisi kama watu ambao wanakodisha manyumba, tuangalie tukikodisha nyumba, kodisha kinyozi, kodisha duka, mambo ya baa ya pombe za ambayo sio halali, wachana naye.
Ehe. Mhm. Mm. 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 Asante sana. Haya, tutasema shukran sana kwa wageni wetu kufika hapa studioni asubuhi hii ya leo. Wamesema ni phase 1 tu ndio ilikuwa inakamilika leo, lakini baada ya hapo kuna mikakati ya kuweza kuwa na rehabilitation centers, na wewe kama pengine mzazi, pengine mke wa mtu ambaye pengine ni mraibu na angetaka kuacha, wamesema rehabilitation centers zipo, na sisi sote kama wananchi bila shaka tuna jukumu. Ukipata kujua jirani yako ni muuzaji, usinyamaze, afadhali useme, si ndio? Tuweze kukomesha kabisa swala la unywaji wa pombe katika nchi yetu ya Kenya. Tawaambia wageni wangu asante sana kwa kuweza kufika studio.